Yo, it's your boy hapo Official Shade all the way from Line Plus Media. So moja kati ya eneo ambalo unaweza kupata maburudani, moja kati ya eneo ambalo unapata ma news, moja kati ya eneo ambalo unapata mabenga kibao sana, basi ni hapa Line Plus Media. So mtazamaji wa Line Plus Media, usisahau kumshtua rafiki yako, usisahau kumshtua mshikaji, wanasema kizuri kula na wenzako. So news kibao, entertainment kibao, share na wenzako pia waje kujiunga na Line Plus Media ili waweze kuenjoy. So moja kati ya story kubwa ambazo zimetrend sana ni kutoka kwa moja ya artist ambao hawaishiwi vituko, moja ya artist ambao wamekuwa wakitoa ngoma kali, moja ya artist ambao wamefanikiwa kusustain ndani ya muda mrefu. Hapa namzungumzia Whozu. Of course amekuwa na ngoma kali na mwanadada Queen all the way from WCB Wasafi Official Zuchu, ngoma ambayo inafanya vizuri sana na ngoma ambayo iko interested na kila mtu ame appreciate. So Whozu amekuwa na love story background kama wasanii wengine mbalimbali. Tumekuwa tukishuhudia kwamba wasanii wa Bongo Flava wanakuwa na history tofauti za mahusiano na mara nyingi history zao zinakuwa interested. Tumeshuhudia story ya mkali Diamond Platnumz, story ya Harmonize, story ya Rayvanny na story ya wengine wengi, lakini pia Whozu ni moja kati ya watu ambao story zake zinatamba sana. So moja kati ya kitu ambacho wewe mtazamaji wa Line Plus Media utakuwa unakikumbuka ni kwamba Whozu alikuwa anakula Tunda, au tuseme Whozu alikuwa na date na mwanadada mrembo Tunda, na of course penzi lao lilienda mbali viral mpaka ikafikia hatua wakaweza kumpata mtoto wao wa kwanza ambao walishare pamoja, lakini kwa bahati mbaya msanii Whozu hakuweza kuendelea kimahusiano na mwanadada huyo Tunda, na sasa hivi anadeti na Chimama Wema Sepetu, mwanadada asiyezeeka, mwanadada mwenye mvuto wake kama kawaida. Lakini pia kwa upande wa Tunda, yeye bado anadeti na msanii anaitwa Ndalo, na of course kapo yao imebang fulani hivi, kama ni kapo ambayo imekubali, kama ni kapo ambayo imeaminia, kama ni kapo ambayo imekaa fresh sana, ambapo tumeona wakali hao wawili wakishare video mbalimbali ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja. Lakini pia wonderful enough, moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa interested nao, wazee wa Tundalo, yani Tunda na Ndalo, wamekuwa wakishare clips mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwaonyesha wakishare challenge ya nyimbo mbalimbali hata ambazo ameimba ex wa Tunda, kwa maana kwamba ni Whozu. Lakini pia walionyesha kwamba wapo kwenye maaba, walionyesha kwamba wako kwenye love, walionyesha kwamba wako poa sana kwenye mahusiano yao, ambapo tuweza kushuhudia kwamba wakishare connection ya jina lao na kuita Tundalo. So moja kati ya kitu ambacho kimefanya kuibua maswali mengi kwa wapenzi wa Bongo Flava na mashabiki wa Whozu ni swala la kumuona Whozu akidai kwamba kupitia kipindi cha XXL ambacho kinafanyika pale Clouds FM, ambapo kupitia interview aliweza kushare kwamba siku tatu mara baada yeye kuachana na Tunda, yani mara baada ya kuachana na mama mtoto wake ama baby mama wake, aliweza kuona kwamba baby mama wake kwa maana ya Tunda akishare clip ya video ambayo pia walikuwa wanafanya challenge ya wimbo wake mpya, lakini kilichomshangaza ni kwamba baby mama wake alikuwa na boyfriend wake akiwa amevalia nguo za Whozu, yani mpenzi wa Tunda mpya sasa mara baada ya kuachana na Whozu alikuwa amevaa nguo za nani? Za Whozu. So kitu kama hicho hapo yeye aliweza kukishuhudia. So you can tell me in a comment section, niambie hapo chini kwamba hivi kama ukiachana na mpenzi wako ni halali wewe mwanadada kuchukua nguo za mpenzi wako aliyepita then unazigea kwa mpenzi wako mpya? So na wewe kama mwanaume, je, ukiona limetokea hilo tukio kwamba mwanamke wako ambaye ulikuwa na date naye, mwanamke wako ambaye ulikuwa unazunguka naye ama ni mpenzi wako na nini, amefikia extent kwamba anachukua nguo zako ambazo wewe ulikuwa unavaa anampatia mwanaume wake mpya, utachukua hatua gani? Mimi ni Official Shade all the way from Line Plus Media, from zero to trillion, eyes on air. Make sure kwamba una comment, make sure una subscribe. This is only one media ambayo unaweza ukapata ma news, only one media ambayo unaweza ukapata ma bang, only one media unaweza ukapata ma entertainment. So make sure una comment na subscribe. Mimi ni Official Shade, see you at the top.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.